Umekosa mara ngapi na Mungu amekuvumilia? Umefanya maovu mangapi na Mungu amekuvumilia? Unaishi kwa neema, tunaishi kwa neema. Nimevumiliwa mimi kuweko hapa leo, na wewe unavumiliwa mahali ambako Mungu amekuweka. Roho ya kuvumiliana inaweza ikafufua hata vile vilivyokufa, inaweza ikatufanya tuendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo elewa kikitu kwamba unahitaji kuwa na uvumilivu wa kumvumilia mwenzako, na huu mstari usinge kuwepo wa kusema habari ya uvumilivu kama hakuna mambo ya kututesa, kama hakuna mambo ya kutuumiza, kama hakuna mambo ya kutujeruhi. Tunapozungumza habari ya uvumilivu, ina maana kuna mambo ambayo nisingetegemea atokee kwa mwenzi wangu yanatokea, nisingetegemea atokee yanatokea. Kwa hiyo nahitaji kuweza kutembea naye katika majira kama hayo. Anasema upendo ukiwepo unavumilia, hautafuti sababu ya kusema sasa amefanya hivi na mimi nitafanya hivi. Hapana, upendo unafadhili, upendo hausudu, upendo hautakabali, haujivuni. Upendo haujivuni kwa elimu, haujivuni kwa cheo, haujivuni kwa maarifa. Hapana, upendo unakufanya pia uwe mnyenyekevu, na kufanya uwe mnyenyekevu na kuelewa kwamba ninaishi kwa neema na natakiwa pia niwe baraka kwa mwenzangu, niwe baraka katika maisha ya kwake, niwe baraka kwake. Na anasema tena, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, hauhesabu mabaya, hauhesabu mabaya.